Kama unavyojua tuko na wagonjwa wengi, wengine kitambo tukuje tu highlight wanakuwa tayari maumivu yamekuwa zaidi, lakini sisi kama UTV tumejitolea, tunaona ya kwamba tufuatilie huyu mtoto. Inaonekana ugonjwa daktari anasema imeingia kwenye spine. Ni lazima sasa aonekane na specialist. Watazamaji wetu, kama ilivyo ahadi, ni ya kwamba tumeanza safari na ni lazima hii safari tutembee zote pamoja. Tumekuja tukagundua ya kwamba ni watu wengi wako na haja na wengine wamekuwa wagonjwa. Kitambo tuwalete ndio tuwa highlight kwa UTV. Tumeona ya kwamba hata sisi huko background tuwe tunasaidia wengine, na wakati huu tuko na mtoto hapa Thenya, na tumehakikisha kwamba sababu tumeona mama hana namna, hawezi hata kupata bus fare ya kuja kumpeleka hospitalini ama kulipia madawa kama haya. Leo tumekuja tumemwona daktari na sasa amepewa appointment ya wiki 2 akisha kunywa hii madawa, na tunafurahia sana watazamaji wetu. Kama sisi UTV tumehakikisha kwamba tuchukue hii jukumu ndio tuweze kusaidia hata wale wengine hawapati nafasi ya kuja kuomba msaada kwenu. Tumeshukuru sana. Mama, hii madawa ni ya Thenya, kama vile daktari amesema, baada ya wiki 2 ukuje urudi uangalie vile daktari atasema, tutarudi kufuata. Tunaelewa? Asante sana. Shuga mtoto.
Na leo, siku ya leo tumeanzia Ithanga, ile side ingine ya Murang'a, tukachukua huyu msichana endo Thenya, akona mtoto ana shida, na chairman akasema yeye mwenyewe atachukulia hii na follow up na mtoto aweze kusaidiwa, na tumemleta hapa Murang'a Level 5 Hospital na ameangaliwa na akaanza matibabu na akaambiwa atakuwa akikuja kuangaliwa clinic, na tunatumai mtoto atapona. Na mimi I want to salute UTV, not only wale wanaleta kwa TV, pia behind the scenes wanapata mtu hajiwezi, wanatembea na yeye, wanampeleka hospitali. I want to salute them what they are doing. Nasemaga, yeah, service to humanity is service to God. And I want to salute UTV, I want to salute chairman, what he's doing. And may God bless him for the amazing work he's doing. And let's continue doing this. God bless you.